Unaongea, mtu anaongea unajua gari da. Bwana kweli kaumia. Si comment tunaziona watu wana comment kwamba jamaa una roho mbaya, mimi nakuchukia, si nini hivyo.
Yeah. Yeah.
So unaelewa. Kwa hiyo ni moja ya tukio ambalo ni kubwa kwangu na tukio ambalo nimelifanya, lakini da
Lilikuuma.
liliniuma sana.
Sasa hem tuambie, huwa mashabiki zako, mashabiki kama mashabiki, una akaunti yako TikTok na sehemu zingine, huwa ukiposti kazi zako kama hizo nini ulivyompiga, nafikiri kama uliposti kile kipande ambacho ulimpiga RK, si ndio?
Yeah, sure.
Komenti zake huwa zikoje mashabiki? Yani huwa wanakuchukuliaje ukiwa live au ukiwa kwenye zile posti zako?
Shabiki kama shabiki, bwana, unajua kila shabiki anakuchukulia the way anavyotaka, si unaelewa?
Unavyoelewa. Yeah.
Na uweze kumpangia shabiki bwana, wewe nichukulie hivi bwana, mimi nataka unichukulie hivi. So, lakini comment ni nyingi, watu wana laumu, kwa nini unakuwa na roho mbaya, kwa nini unamuua RK, kwa nini unamnyanyasa RK wakati anajitahidi kuwaokoa, lakini unakuwa na kichwa ngumu.
Yeah.
Comment nyingi, una kichwa ngumu Benlee, si unaelewa? Benlee uelewi, si unaelewa?
Yeah.
Yeah, Benlee una roho mbaya, ndo comment nyingi, lakini mimi zile comment sizichukulii kwa ubaya, si unaelewa?
Yeah.
Na wala si focus nazo sana, kwa sababu ukimfuata shabiki brother unapotea. Shabiki anajisikia kucomment chochote, anaweza akamwambia una kichwa kibaya, kumbe una kichwa kibaya.
Yeah.
Kwa hiyo ukifuata ile comment tayari ushakuwa na kichwa kibaya.
Yeah, unasema mimi nina kichwa kibaya.
Yeah. Kwa hiyo shabiki kama shabiki yupo kwa ajili ya kucomment chochote, na kama mtu akicomment kaumia, means kwamba yeah, ujumbe umefika.
Imemgusa ya.
Yeah.
Wewe tokea umeanza series na imekutoa, yani maisha yako yamebadilika kwa namna fulani hivi. Yeah. Yani sasa hivi tuseme umeshakuwa star. Changamoto ambazo unazipitia ni changamoto gani?
Changamoto kupanda daladala. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Yaani ukiwa huna hela unafikiria mara mbili mbili, da, panda daladala kweli ni kitu ambacho hakimake sense, sasa unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo nikiwa sina hela brother, alafu labda kuna sehemu natakiwa niende, napagawa.
Kwa hiyo
Nachanganyikiwa.
tokea uwe star, yani haujawahi kupanda daladala.
Yeah, Mungu mwema, niseme Mungu mwema kwa sababu tangu yani kiufamous nilichokuwa nacho at least kidogo sikosi 200 300, so unaelewa.
Oh.
Hii yote ni Mungu tu, so unaelewa.
Yeah.
Sio kwa ujanja wangu mimi, wala sio kwa ujanja wa nani, wala sio kwa ujanja wa Chinga, ila Mungu ndo karuhusu, so unaelewa. Na Mungu, uzuri wa Mungu, Mungu anamsikia kila mja wake anayempigia goti na kumuomba, so unaelewa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na imani, ukiamini kwamba Mungu yupo na Mungu yupo kwa ajili ya kunisikia mimi na kuganga shida zangu mimi, Mungu hawezi kukosa kukupa unachostahili.
Yeah.
Though hatujafikia level ambazo za kumiliki hela kiasi kile, lakini 200 300 brother unapata. Hela za kubolti tu unapata.
Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Jambo la kumshukuru Mungu sana kwa sababu da brother tulikotoka. Yaani nilikotoka mimi kuipata 50,000 bro ni ngumu.
Ni mbali.
Ni ngumu.
Em niambie kwanza changamoto hizi ambazo unazipata kuhusu kubolti au kuto kupanda daladala, unatamani kuwa na usafiri wako au bado kuna changamoto pia ya fedha?
Usafiri. Yeah, usafiri lazima nitamani kuwepo nao kwa sababu nikiona usafiri wangu kuna vitu ambavyo nitaviavoid, si unaelewa, like kubolti, si unaelewa, kupanda daladala ni vitu ambavyo sitavifanya tena, si unaelewa.
Yeah. Tena.
Kwa hiyo natamani sana kumiliki usafiri wangu, na inshallah Mungu huyu mpaka mwakani lazima nitakuwa na usafiri wangu. Nasema lazima kwa sababu gani? Natafuta na akili timamu, nina nguvu, Mungu kanipa afya, kanipa muda. Kwa hiyo mimi kazi yangu naupangilia vipi huu muda ili unilipe, sio unaelewa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho namuomba Mungu aendelee kunipa afya, kunipa muda na akili ya kutafuta pesa, kwa sababu hakuna kinachoshindikana ukimtanguliza Mungu, sio unaelewa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumtangulizeni sana Mungu. Mungu ndo Mungu ambaye anampa kila mja wake anayemtumainia na kumuomba, sio unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo mwakani inshallah lazima niwe na gari yangu brother.
Unatamani kuwa na gari ya namna gani?
Gari ni gari tu bro. Gari ni gari tu. Hata kama ukuta mtu anamiliki Kalina, Ana heshima yake, anamiliki gari. Si unaelewa? Kwa mimi gari yangu ya kwanza ambayo natamani kumiliki. Natamani kumiliki IST.
Wow.
Yeah, IST. Gari ya bei rahisi lakini ni gari ambayo mimi naipenda sana.
Kwa nini? Okay, sasa tuambie, kwenye Wrong House tumekuona ni mtu fulani hivi, lakini kwenye Siri ya Huba pia nimemwona mtu mmoja anaitwa Benson, huyo ana utata utata naye ni mgaigai. Yaani inakuwaje kwamba kila sehemu wewe unaonekana mgaigai?
Da, kwenye Siri ya Huba bwana mimi, da, mle Benson ni mbea mbea sana.
Umelipokeaje kwanza hili swala la kuwa mbea alafu unakuwa jao kinoma? Inakuwaje?
Honestly mimi nafurahi tu. Nafurahi kwa sababu kila usika ambao unapewa na ucheza vizuri.
Unaangalia.
Ya uhalisia na uvaa, na namshukuru Mungu watu wana appreciate kitu ambacho nakifanya, si unaelewa? Ya, kwa hiyo mimi nafurahia kila kitu ambacho napewa nikifanya. Kwa sababu director ndo anani cast mimi kwamba wewe mtafanya hivi, utacheza hivi.
Okay, niambie sasa ugomvi wako wewe na ndugu yako, pacha wako kwenye Siri ya Huba ambaye ni Benlee, wewe umetumia jina la Benson. Ugomvi wenu ni nini hasa? Yaani mpaka inakuwa vile, yani kwamba ni ndugu lakini hamuelewani.
Ya ugomvi wetu. Sasa mimi si kukupa za ndani. Ukitaka kujua ugomvi wetu endelea kufuatilia Siri ya Huba. Yeah, Siri ya Huba ndio itakupa kila swali ambalo unajiuliza sasa hivi.
Yeah.
Siri ya Huba ndio itakupa majibu.
Kwa nikiendelea kuangalia nitapata vile ambavyo ninavitaka kuvijua.
Yeah, hata shabiki mimi nawaambia. Ukitaka kujua ugomvi wangu mimi na Benlee kwenye Siri ya Huba, endelea kufuatilia Siri ya Huba ndio itakupa majibu yote ambayo unajiuliza kwenye kichwa chako. Yeah.
Okay. Kiukweli nimefurahi sana leo kukutana na wewe, lakini zaidi pia nilitamani kujua una mahusiano sasa hivi au
Mahusiano ni nini?
mahusiano ya kimapenzi na mwanamke?
Mahusiano ya kimapenzi na mwanamke. Mnaga mahusiano ni uzinifu tu brother. Hamna mahusiano. Mahusiano ni mahusiano ambayo yamehalalishwa na Mungu, si unaelewa? Kwa hiyo sisi tunawafanya ni uzinifu tu.
Kwamba kwa hiyo mtu kuwa kwenye mahusiano ni anazini.
Uzinifu kwa sababu sijahalalishwa. Kwani ile ndoa?
Sawa, lakini mtu ili aingie kwenye ndoa lazima aanze na mahusiano.
Of course ndio. Sasa hayo ni mahusiano ambayo yana vision sasa.
Yeah.
Mipango, si unaelewa? Achana
Nazungumzia hayo sasa na mimi.
Achana mahusiano kwamba nina maybe na mchumba.
Yenye vision. Yeah.
Mimi sina mchumba bana. Sina mchumba. Unacheka uamini au?
Subiri. Yaani hauna mchumba.
Yeah, sina girlfriend.
Ila una mpenzi.
Sina. Mpenzi wangu si mimi kazi.
Mpenzi mtazamaji. Mpenzi mtazamaji. Unielewe vizuri na muulize swali hili kwa mara nyingine. Una mpenzi au
Mpenzi wangu mimi ni kazi. Sio, unanielewa ndugu yangu? Yaani mpenzi wangu mimi ni kazi.
kazi?
Huo ndo mpenzi wangu.
Sasa huwa ipo hivi kwa watu ambao ni mastaa. Yaani huwa kuna ile wanawake kuwashobokea tuseme au kuona wengine mpaka wanawatongoza.
Na kutongoza usio?
Sasa kwako ikoje kwamba hutafutwi au inakuwaje?
Mimi bana sasa kuzungumzia hivyo vitu kwa sababu ni vitu ambavyo hata havina maana. Si unaelewa? Mimi ningeomba tuzungumzie vitu vya maana, vya muhimu, tuachane na vitu hivi kwa sababu havina maana yote.
Lakini hiki ni kitu cha maana kwa sababu unaweza kumfanya mtu, kuna mtu anatamani ile akutongoze nini, lakini unaweza kumwambia mimi nipo kwenye mahusiano bana, yani ile watu wasio wanakusumbua sumbua nini.
Sasa hiyo unataka kunitongoza sasa. Ndio nikupe kodi. Tafuta hela. Tafuta hela, ukiwa na hela ngoja ujue uzuri ukiwa na hela. Mwanamke mzuri atakuja tu. Si unaelewa?
Okay.
Mwanaume mzuri atakuja tu. Kwa sababu si una hela.
Yeah.
Si unaelewa? Na sasa hivi kwenye hii karne yetu, yani nikizungumzia new generation, hela ndio kila kitu, hela ndio inazungumza bro, sikwambie mtu.
Yeah.
Yaani hela ndio inaongea. Kwa hiyo tutafuteni kwanza hela. Mapenzi yapo, wanawake wapo, wazuri na wazuri na uzuri, wanawake ni wengi kuliko sisi wanaume. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi ni mtu, yeah, wanaume mimi si focus na mapenzi, na focus na kazi.
Wanaume ni wachache.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Benlee amesema wanaume tutafute hela, wanawake wapo. Ukiwa na hela mwanamke wa aina yoyote unaweza kumpata. Lakini umwombe Mungu sana.
Sure.
Kuna watu wanakutazama ni ma underground, wanatamani kujua nadhani wamefurahi kujua kwamba ulianzia wapi na hapa ambapo umefikia sasa hivi. Sasa kitu gani ambacho unaweza kuwashauri wao kama ma underground?
Kwanza mimi binafsi niseme kwamba mimi bado sijajipata kihivyo, si unaelewa.
Yeah.
Ila sasa utofauti wangu na wao kwamba mimi kidogo nafahamika, wao hawafahamiki, si unaelewa.
Yeah.
Kitu pekee ambacho naweza kuwashauri, wasikate tamaa. Wasikate tamaa kivipi? Sanaa brother ni safari ndefu sana, si unaelewa, ambayo haujui utafikia lini malengo yako.
Yeah. Mhm.
Sasa cha msingi pambana. Kwenye kupambana kwako mshirikishe Mungu. Mwambie Mungu akukutanishe na watu sahihi ambao wanaweza kusupport kipaji chako, watu ambao wanaweza kukiheshimu kipaji chako na kukupush kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, si unaelewa?
Okay.
Pia nidhamu yeah. Underground, wasanii ambao mnajitafuta kama mimi hapa, nidhamu ndo kila kitu. Yaani nidhamu ndio itakupa mafanikio, na sanaa inahitaji nidhamu kubwa kuliko kitu chochote. Unaweza ukawa na sanaa kubwa lakini ukawa huna nidhamu.
Mm.
So, na nidhamu inaweza kukufikisha sehemu ambapo kipaji tu hakiwezi kukufikisha, si unaelewa?
Hakiwezi kufikisha. Yeah.
Kwa hiyo tupambane sana, tumuombe pia Mungu. Nidhamu.
Okay.
Nidhamu, tuzingatie pia mazoezi. Fanya mazoezi sana. Unajua sanaa sasa hivi kuna mafundi wanajua, yaani sasa hivi sanaa kila mtu anajua.
Yeah.
Kwa hiyo ukipata nafasi usiichezee. Pambana. Yaani fanya kama hutofanya tena.
Mm.
Si unaelewa? So wapambane sana, umuombe pia Mungu afungulie njia na awape watu ambao wanaweza kuwa support na kusupport vipaji vyao ambavyo wanavyo. Yeah.
Unatamani kuwa kama nani kwa wasanii wale wakubwa ambao wamekuzidi game uwezo na wale wakubwa ambao ni ma legend wale tunaowajua?
Okay. Kwanza hapo ngoja nikucorrect.
Okay.
Hawajanizidi uwezo. Hawajanizidi uwezo kivipi? Ni vile tu wamenitangulia. Si unaelewa, majina yao ni makubwa kwa sababu wamenitangulia kwenye game.
Okay.
Ila sanaa brother haina mwenyewe.
Mm.
Haina fundi, haina nani. Sanaa ina wakati. Wakati wako ukishafika utaenda. Si unaelewa? Ila kama wakati hujafika huwezi kwenda popote.
Okay, huwa unapenda kujifunza kwa mtu gani au msanii gani ambao unapenda kujifunza kwake?
Oh. Mimi kujifunza najifunza kwa kila mtu bro. Sijifunzi kwa superstar. Najifunza kwa kila aina ya mtu ambaye nakutana naye, ambaye anaweza kuniinspire kitu kutoka kwake.
Okay.
Alafu nakichukua kuja kukiongezea kwenye sanaa yangu, si unaelewa?
Mm.
Ukizungumzia kuhusu kutamani, natamani kuwa nani? Mimi natamani niwe kama mimi peke yangu.
Okay.
Kwa sababu nikisema natamani kuwa kama fulani, mimi si kwamba mimi sitabadilika.
Mm.
So natamani kuwa kama fulani, yani nicheze kama yeye.
Yeah.
Sitaki kucheza kama yeye. Mimi nataka niwe kama mimi, kama mimi, kama mimi.
Kama wewe.
Ila mimi kesho na kesho kutwa watu watamani kuwa kama mimi sasa. Ila mimi sitamani kuwa kama mtu fulani, natamani kuwa kama mimi, kama Beni, kama Beni, awe Beni kama Beni.
Aha. Okay, sasa kuna ile kumkubali mtu kama underground, kuna underground anaweza kusema tuachane na ile kwamba nataka kuwa kama yeye, ila namkubali kazi zake anazozifanya. Yaani sasa wewe unamkubali nani hapa Tanzania?
Wapo ambao nawakubali, lakini siwezi kuwataja. Siri yangu.
Wataje, wataje.
Siwezi. Siri. Siri ya kambi.
Mnaona lakini watazamaji, Benlee analeta masuala ya siri. Sasa na sisi tutafanya siri.
Fanyeni siri.
Tutafanya siri.
Fanyeni siri, lakini mimi siwezi kuwataja. Wapo ambao na appreciate vitu ambavyo navifanya, so na najifunza pia kutoka kwao. Sisemi kwa ubaya, lakini siwezi kuwataja. Ila mimi nawajua binafsi ni akina nani na akina nani.
Okay, sasa. Okay, sasa zungumza na mashabiki wanaopenda kutazama Bin Films. Yeah, waambie kitu, wafanye kitu kwenye Bin Films ili waendelee kupata vitu vizuri na vipya. Kitu gani ambacho unaweza kuambia watu?
Mimi kitu ambacho nakwambia wewe shabiki ambao unaniangalia hapo, shabiki ambao unanifuatilia, shabiki wa Lucky Movies, shabiki wa Chinga Media, kama huja subscribe hizi channel brother, unapitwa na vitu vizuri. Mimi cha kukwambia nenda ka subscribe hizi channel, kwa sababu kuna vitu vingi vizuri ambavyo tumekuandalia. Sasa hivi vitu huwezi kuvipata pasipokuwa kusubscribe channel zetu na kushare pia na kucomment. Tutakumetisha sana. Lakini mimi kingine cha kuambia shabiki zetu, shabiki zangu, muendelee kutusupport kwa sababu sisi bila yenyewe si lolote. Yeye ndo matajiri zetu ambao mnatuweka mjini sisi mpaka leo tunafahamika, tunajulikana kwa sababu nyie shabiki zetu. Pia wewe ambaye ni shabiki wa Bin Films. Kama huja subscribe hii channel, ka subscribe kwa sababu kuna vitu vingi vizuri ambavyo vinakuja, utaletewa update mbalimbali za wasanii, so wafahamu, utawafahamu kupitia hii channel. So make sure una subscribe na una share, una comment pia kushauri kama chochote ambacho unaweza kumshauri Bin Films. Unaweza ukadondosha comment yako hapo, baadaye atakuja ipitia isome na ataifanyia kazi. So mimi binafsi nawapenda sana, mnatusupport, Mungu awabariki, awazidishie, awape afya njema pamoja na akili, muendelee kutufuatilia pia, awape umri mrefu sana, muendelee kujifunza vitu vingi kutoka kwa wasanii mbalimbali, kwa sababu msanii yupo kwa ajili ya kuelimisha jamii. So nawapenda sana.
Mambo vipi? Kama mlivyoona interview yetu ndio inaishia hapa, lakini nikuahidi kwamba kadri tunavyozidi kwenda nitazidi kukuletea vitu vipya vizuri ambavyo hujawahi kuviona. Mimi kwa majina naitwa Billy Pro. Yeah.